Hivi unataka mimi nitumie lugha gani wewe mtoto mpaka unisikie? Kwa nini wewe mtoto umekuwa barazuri fezuri wewe usielewa mimi ninapokuelekeza mama? Unataka umwelewe nani akikuelekeza ndio utaelewa? Unataka akwambie nani ili akikuelekeza ndio umuelewe? Unataka kujua umefanya nini? Nataka uniambie kati ya wewe na kaka Sanura kuna mahusiano gani?
Ah, Mwamba. Nakuona. Mambo vipi? Unaniangalia hivyo jamani, nimekumisi mwenzio. Hivi Mwamba Sege, unaonaje tukarudia ile show?
Sanura, huwezi jua siku ile nilikuwa na hisia kiasi gani, na nilivutiwa tu na mavazi yako ambayo uliweza kuvaa, na toka siku ile niliweza kusema mimi na wewe mapenzi basi.
Basi tuachane na wewe mpenzi wangu, kwa sababu mimi na wewe tushaikuwa wapenzi. Basi naomba nisaidie vocha ya 2000 nikakuangua, at least niingie mtandaoni, nimeboreka sana.
Kwa muelewa basi. Mimi siku ile nilitaka nipige nitembee zangu, sina hisia yoyote na wewe. Naomba unielewe Sanura. Hebu tambua kwamba hii ni biashara, nauza ili niweze kupata faida, sio kila nikiuza mimi niwe mtu wa hasara. Kama una 2000 nipe nikupatie vocha. Sijui umenielewa?
Dasana, afadhali nimekukuta. Maana hapa ninapokuambia nimetoka hapo serikali za mitaa kufuatilia mambo ya barua yangu ya utambulisho. Nimekutana na mwenyekiti, amenipa ujumbe wako nikufikishie nyumbani kwako, ila nashukuru nimekukuta hapa.
Ujumbe gani?
Kwamba anakuhitaji ofisini kwake sasa hivi. Yaani ninavyoongea na wewe sasa hivi. Maana nakusubiri wewe. Na wewe yani sasa hivi. Mwamba, njoo nipimie maharage robo hapa. Nataka nipike nile, maana nina safari nataka kwenda.
Hapo swali.
Kwa mambo umeninyima.
Sanura, hebu niache. Haya maharage
Mtendaji, tena mpaka kufika hapa nimetumia tu ustaarabu. Mimi nitaka nimalizane naye huko huko, hapo ningetoa kesi tu ya mauaji.
Hapana, hatupaswi kufikia huko. Ndio maana ngazi za serikali zipo kuanzia ngazi za juu mpaka za chini. Kwa hiyo usijali, hili swala litaisha, sawa? Usijali. Hali sasa hizi Mosenti, umeshindaje?
Salama tu mtendaji. Nashukuru.
Sawa, nilichokuitia hapa ni kwamba kaa chini na mdogo wako Sanura, muelekeze kwamba namna ambavyo anaenenda katika mtaa wangu sipendi. Kwa hiyo inapoelekea nitawaandikia barua na tutafikishana ngazi za juu. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana eh? Sawa, unaweza kumchukua mdogo wako mkaenda.
Basi shukrani tena.
Hamna shida, karibuni.
Fuate wao huyo.
Nisikilize. Nenda ndani. Sitaki kuona unatoka nje.
Niambie mtarajiwa wangu.
Poa.
Vipi shem, kwema kwani?
Sidhani kama kwema.
Kwa nini?
Shemeji, nakuheshimu. Hii sitofahamu inayoendelea inanichanganya kwenye kichwa changu, na kama sio kunivuruga katika maisha yangu. Hapa unapotuona tumetoka serikali za mitaa. Kipi unachohitaji kujua? Kipi kilichojiri? Ninakuhitaji saa 2 ukimaliza shughuli zako nyumbani kwangu. Wewe ondoka.
Karibu.
Unaweza kuniambia ni tangu lini umeanza ujinga? Ni tangu lini umeanza kujihusisha na masuala ya kipumbavu? Stori zako zote zilizokuwa ni uongo, uongo, uongo mtupu. Sanura, shule yako wewe imekuwa tu ni kutembea na vijiwana. Mitihani yako wewe ilikuwa ni kufanya vurugu tu kwa majirani. Hivi mdogo wangu, unataka nionekane mimi ni kaka wa namna gani? Kana kwamba sikujali, nionekane ni kaka ambaye sina mapenzi ya dhati kwa mdogo wangu. Unajua ni kwa namna gani napambana kwa ajili yako. Nikwambie tu, katika maisha yangu mimi, kuhangaika kwangu kote, safari zangu zote za maradhi, sikuwahi hata siku moja, sikuwahi hata siku moja kuitwa katika ngazi za juu ama za chini katika serikali. Lakini wewe leo hii fanya mimi niitwe serikali ya mtaa kwa sababu ya upumbavu wako wewe kutembea eti unagombania bwana na mwanafunzi mwenzio, sijui msichana gani. Hivyo nadhani angekuwepo leo hii baba yako au angekuwepo mama yetu leo hii, ungefanya huo upumbavu unaofanya? Ha? Unachotaka kukifanya wewe ni kunifedhehesha mimi nionekane ni kaka wa kipumbavu ambaye sina kujali, sijali kukuhusu, si ndio? Unataka kunidhalilisha, nataka nionekane mimi ni kaka wa kipumbavu. Kazi yako mdogo wangu danga tu, kuhangaika kwa sababu ya mabwana, fanya mambo ya kipumbavu. Natamani nikupie mwili wako ukate hata, lakini mdogo wangu nakupigia wapi? Mwili wako mifupa tu mitupu, nakupiga wapi? Sanura, nikwambie, unavuruga akili, unanichanganya. Ninatamani hata niende katika makaburi kwa baba na mama niwaambie, unanidhalilisha mdogo wangu, unanifedhehesha, unanidhalilisha kaka yako. Na kama utaendelea tena na huu upumbavu wako, I swear, sitokusamehe. Nitakufanya kitu ambacho jamii nzima ambayo inatuzunguka itaniangalia kwa jicho la utofauti, Itaniona ni kaka wa ajabu ambaye sikuwahi kutokea katika.
Shemeji, muda mchache kabla ya nyinyi kufika, yeye alitangulia kufika, na kwenye mazungumzo yake alisema kwamba huyu ndo aliyemletea shida na kumdhalilisha mbele za watu. Sasa hapo mimi mnaniweka njia panda, ni yaani sielewi kwamba nini kinachoendelea.
Hivi ni mara ngapi alijaribu kunizuru na kunivamia wewe mwenyewe ukiwa Kibonde? Nimewekeza muda wangu na mali zangu kwako kwa sababu nakupenda.
Shemeji, hacha leo nikuelezee ukweli wa maisha yetu. Umemwona huyu? Umeniona mimi? Hatuna baba wala mama wala kaka. Kiufupi hatuna ndugu katika huu mji. Tumebaki hawa wawili kama mboni. Lolote baya litakamtokea huyu, sawa sawa limenitokea mimi. Na endapo baya lolote litakapomkuta akiwa kwenye mikono yako, sitakuelewa hata kidogo. Mimi ninachokiona hapa, hili tubaki kwenye salama na amani. Rudi nyumbani katafakari, hili uchague mwanamke wa maisha yako. Kama mdogo wangu mimi, basi sitaji vurugu yoyote ya yule mwanamke imtokee. Na kama yule mwanamke, basi sawa, siwezi kukataza, ila tuache na maisha yetu pamoja na mdogo wangu na mali zake.
Lakini shemeji, mbona mimi nilishafanya maamuzi? Nilishafanya maamuzi.
Atafakari.
Lakini dada, kwa nini sasa umeniambia maneno kama yale? Umefanya ende akawe na mawazo.
Mdogo wangu, sio bado nimefanya. Hawa wanaume lazima tupite kwenye misingi ambayo tunataka sisi. Bila hivyo wote tunaanguka.